Kuna ng'ombe kama 200 hivi watachinjwa, ni kuchoma nyama tu, hakutakuwa na wali wala ugali, lakini tumewaita wafanyabiashara wote wa mkoa wa Arusha. Itakuwa ni pati moja nzuri, hakuna mziki wenye kelele, sehemu ya kula tu nyama. Of course kutakuwa na kuku kidogo ambazo idadi hatuwezi kutaja kwa sababu ni nyingi, mbuzi watakuwepo, tumeweka na kondoo, mambo fulani hivi, nafikiri mnanielewa. Sisi kama mkoa wa Arusha tumeamua kuteka advantage ya uwepo wenu hapa, na furaha nilionayo ni kwamba tuliomba kibali kwa Mheshimiwa Rais akalizia, na tayari kakaangu Nehemia pamoja na waziri wetu Mkumbo amekubali. Mmepata bahati nyinyi, mnakutana na wakuu wa taasisi na mashirika, mnafahamiana, lakini wafanyabiashara wa Arusha kuwapateni nyinyi wanapata changamoto, na wengine wanakutana na watu wanakuambia mimi mzee Sefue namfahamu sana, wewe weka utaratibu, anaweka tiketi yake, anataka hoteli ya kulala Serena na nini, ili kumpeleka kwa mtu ambaye wakati mwingine hata namba yake ya simu hana. Sisi tumeamua kama mkoa, na tunashukuru Mheshimiwa Rais kwa baraka zako, tunaandalia sherehe ndogo lakini ni kubwa. Kuna ng'ombe kama 200 hivi watachinjwa, ni kuchoma nyama tu, hakutakuwa na wali wala ugali, lakini tumewaita wafanyabiashara wote wa mkoa wa Arusha waje wakutane na nyinyi, na kuna barabara tunaifunga maalum. Itakuwa ni pati moja nzuri sana. Pale hakuna atakayekuja kukuletea kero, atakwambia tu mimi ni fulani, nafanya biashara fulani, nilikuwa nakutafuta CEO wa bandari au mtu wa mining au ni mtu wa JKCI, nilikuwa nataka tunatamani kitu fulani ambacho kitawafanya wao wawaone nyinyi na nyinyi muwaone wao, tufahamiane, ili kesho na kesho kutwa watakapokuja kwenye taasisi zenu wanawafahamu kwamba kumbe yule ndio mwenyekiti wa bodi, yule ni rafiki yangu. Na mahusiano haya yatatuondolea migogoro mingi, yatatuondolea malalamiko mengi, na hakika tutawaondoa watu waliowateka wafanyabiashara na kufanya kama vitega uchumi vyao kwa ajili ya kuwapeleka kwa viongozi. Itakuwa ni pati moja nzuri, hakuna mziki wenye kelele, sehemu ya kula tu nyama. Of course kutakuwa na kuku kidogo ambazo idadi hatuwezi kutaja kwa sababu ni nyingi, mbuzi watakuwepo, tumeweka na kondoo, mambo fulani hivi, nafikiri mnanielewa. Kwa ninawaomba chonde chonde viongozi wangu wote tuweze kushiriki. Angalau tunawaza kwa mfano kila taasisi moja ikifanikiwa kukutana na watu 10 katika taasisi tulizonazo 600 na kitu, itakuwa ni hatari, si ndio? Lakini mtakuwa mmetuondolea kabisa na kutujengea amani, na wafanyabiashara wa mkoa wetu wa Arusha watatoka kifua mbele ya kwamba serikali yao na watumishi wa serikali wanawajali na wakopenda. Mheshimiwa Rais, baada ya kusema hayo, naomba nikushukuru tena kwa kunipa ridhaa na niwakaribishe tena Arusha. Tunawapenda na nina imani mwakani tutakuwa na mkutano mwingine wa namna hii ili tuendelee kunufaika na kufanya Arusha kuwa ni mji na mkoa wa mikutano ya kimataifa na kitaifa. Asante sana Mheshimiwa Rais.
Uliyekaa naye karibu yako usimchukulie poa, anaweza akawa mtaji wako wa kesho, kwa kuwa hatima ya mwanadamu imeshikwa na Mungu. Mimi nilipotoka kwenye ukuu wa mkoa ndio nilipokuja kugundua ya kwamba msaidizi wangu aliyekuwa tena dereva, ningeweza kuwa maneno mengi lakini nitakuwa mkosefu wa nidhamu. Zaidi ya kuwashukuru sana nyinyi, hasa wenye viti wa bodi na ma-CEO wote mliokubali kuhusika katika mwaliko wetu leo hii. Tunafahamu umechoka na siku ni ndefu na mmekuwa na vikao vingi, lakini kitendo cha kulizia na mkaja hapa kwetu sisi ni heshima kubwa na upendeleo mkubwa mliotuonyesha. Mambo yangu mimi ni mawili tu. Moja, uliyekaa naye karibu yako usimchukulie poa, anaweza akawa mtaji wako wa kesho, kwa kuwa hatima ya mwanadamu imeshikwa na Mungu. Kwa hiyo uwe mwenyekiti wa bodi, unapokutana na mfanyabiashara, inawezekana ukishastaafu huyo mfanyabiashara atakufaa kwenye mafao. Ukiwa CEO leo, kesho unaweza ukawa sio CEO, lakini uliyekutana naye ukimtendea wema anaweza akawa baraka kesho yake. Lakini wafanyabiashara tumewaalika kwa kuwa tunafahamu yako mambo huwa yanafanyika na nyakati nyingine yanawanyima fursa nzuri ya kufikisha ujumbe wa namna ambavyo wao wanahisi taasisi yao inapaswa kuwa. La pili katika hilo, asilimia kubwa ya ma-CEO na wenyeviti wa bodi tuna wasaidizi, lakini wote sio malaika. Mimi nilipotoka kwenye ukuu wa mkoa ndio nilipokuja kugundua ya kwamba msaidizi wangu aliyekuwa tena dereva Alikuwa akipaki gari, akilifika nyumbani anachukua gari, alafu anafunga bendera, anaandika pale RC, alafu anaingia kwenye biashara za watu kuambia RC kanituma. Wakiona gari na unguruma wanajua Makonda yuko ndani ya gari, kumbe jamaa tapeli tu. Kwa unatoka kwenye nafasi watu wana hasira na wewe kwa utapeli wa mtu mwingine ambaye hata hukuwa unafahamu. Sio hivyo tu. Inawezekana wewe unaletewa mtu, bwana bosi, huyu mtu ana shida 1 2 3, muone. Wakati wewe unamuona kumbe kuna mtu kala hela. Na akitoka pale anamwambia mkuu hajafurahi, kile kiwango ulichotoa cha dola 10,000 sio kikubwa, jambo lako lenyewe kubwa. Kwa hiyo anabadilisha maneno na inafika hatua wewe unaonekana umechukua dola 50,000. Alafu siku mnakutana naye jambo lako halijakamilika, anakuangalia usoni, anakusalimia akiamini ya kwamba ulishawahi kuchukua pesa yake na wewe huna taarifa. Anabaki kununa tu, jamaa hata amekula hela yangu afu jambo lenyewe halijaenda. Na matokeo yake anakuchukia wakati wewe haujui. Ninaomba kwa unyenyekevu mkubwa tuitumie fursa hii, hasa wafanyabiashara wa mkoa wa Arusha, kunetwork na viongozi wetu wenye viti wa bodi na wakuu wetu wa mashirika. Na mahusiano haya yanaweza akaibadilisha Arusha na ukawa ni mkoa wenye wafanyabiashara wanaojivunia serikali yao kwa kuwa karibu nao kwenye nyakati zote. Na niliwaambia jana, leo sio siku ya kero. Hawa wazee wamechoka. Ukianza maneno mengi utawazuia na wenzako. Sema maneno yako machache, kama una business card badilishana naye. Ikiwezekana chukua na kasefi kidogo kama kakumbukumbu, ili siku nyingine unamkumbusha kwa kumtumia pale kwenye nyama tulikuwa wote. Hapo vipi?